Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwenye nyumba.
Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Channel 10 na kukaribisha katika kipindi cha Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF. Bado tupo mkoani Singida na leo tutatembelea wilaya ya Manyoni. Wilaya ya Manyoni ni moja ya halmashauri ambazo zinatekeleza mpango wa kunusuru kaya za walengwa. Katika eneo hili la utekelezaji wa shughuli za TASAF, tutaona shuhuda mbalimbali kutoka kwa wanufaika wa mfuko huu, ikiwemo uanzishwaji wa biashara ndogondogo kama uuzaji wa mikeka, vikapu, uchongaji pamoja na ufugaji wa mbuzi na kilimo. Wanufaika katika halmashauri hii wameweza kujifunza na hatimaye kufanya shughuli zao za maendeleo. Wameweza pia kubuni biashara ya uuzaji wa mikeka, vikapu, uchongaji, lakini pia wameweza kuanzisha kilimo katika makazi yao pamoja na ufugaji. Vyote hivyo kwa pamoja vimewaletea manufaa katika kaya zao na kuwawezesha kusomesha, lakini pia kuboresha makazi ya kaya zao. Na tuanze kwa kumwangalia Bi Alice John ambaye yeye ameanzisha na kuendeleza biashara yake pembezoni mwa barabara kuu ambayo inaunganisha mikoa ya Dodoma na Singida katika kijiji cha Maweni.
Baada ya kuanza kupokea TASAF nikapata ile hela ikanisaidia kuongeza mtaji barabarani wa vikapu, nyungo na mikeka. Baada ya kupokea awamu ya kwanza ndio hiyo ikanisaidia barabarani. Awamu ya pili nilipokea miezi miwili ikanisaidia kusomesha mtoto wangu mmoja yuko darasa la 4 sasa hivi. Nikaendelea na mradi huu wa barabarani na nikiuza nikipata faida nanunua chakula, maana maisha ni magumu. Nikaendelea hivyo hivyo, ikaja awamu ya tatu tena tukapokea. Awamu ya tatu hali ilikuwa ni ngumu kwa kweli, niliweza kununua chakula tu, sikufanyia kitu chochote. Kaja awamu ya nne. Awamu ya nne kwa kweli nilipokea TASAF, ilinisaidia kulima shamba ambalo ni shamba la karanga, ni kidogo, ni robo. Nyingine nikanunua nguo za shule za mtoto, maanake walikuwa wanaenda kufungua shule mwezi wa 12 wa kwanza. Najishughulisha na kilimo cha mpunga. Nyingine kama kidogo hivi ikanisaidia kwenda kutifua mbugani, lakini huko mbugani nilitifua, kupandikiza nilipandikiza mwenyewe, na mpaka sasa hivi nimepandikiza na mpunga umezaa vizuri, na karanga ninazo kama debe, kama gunia mbili ambazo nililima. Nilipoanza kupandikiza mvua ikasimama muda mrefu mrefu kidogo. Kwa hiyo baadhi ya mazao mengine yalikauka, lakini mengine yanaendelea vizuri na mengine nimeanza kuvuna mpaka sasa. Mpaka sasa nimevuna debe 10 za mpunga.
Huyo alikuwa ni Bi Alice John, mnufaika wa TASAF kutoka kijiji cha Maweni wilayani Manyoni. Bi Alice yeye amechagua pembezoni mwa barabara kufanyia biashara yake ili kupata wateja wengi zaidi ambao wengi wao ni wasafiri, na hapa anatueleza jinsi ambavyo anaifanya biashara hiyo.
Nikipata ile hela nanunua mikeka miwili ambayo ni mkeka mmoja 2500, na maana mikeka miwili shilingi 5000. Nikiunganisha napata mkeka mmoja ambao nauuza kwa shilingi 10,000 au 8,000. Kabembeleza sana 7,000 namuuzia. Kwa hiyo na mimi pale napata faida angalau saa nyingine napata faida 2,000 nikiuza 7,000, nikiuza shilingi 8,000 napata hapo ipo faida. Kikapu nakinunua shilingi 1,000, mimi nakiuza shilingi 2,000, napata faida 1,000. Nyungo nainunua shilingi 5,000, mimi naiuza shilingi 8,000, napata faida 3,000. Kofia nazinunua shilingi 1,000, mimi naziuza 2,000, napata faida shilingi 1,000. Vibao vya nazi Navinunua kwa shilingi 5,000, mimi naviuza kwa shilingi 7,000 au 8,000. Napata faida 3,000 au 2,000. Miko nainunua kwa shilingi 500, nauza shilingi 1,000, napata faida 500. Biashara yangu mimi ni ya kununua na kuuza tu basi barabarani. Mikeka nainunua Chikuyu, vibao na vinunua Makutupola, ndipo tunavyopatikana. Vikapu humu humu kuna watu wanaosuka wanatuuzia.
Kwa biashara hii pamoja na kilimo ambavyo vyote ameweza kuvifanya kutokana na kuwa ni mnufaika wa TASAF, Bi Alice ameweza kulea watoto wake watatu na kuwatunza wazazi wake.
Naishi kwa baba na mama, japokuwa wazazi wangu ni wa kimaisha wako chini. Kwa hiyo nawatunza wazazi wangu na mimi pia na watoto wangu. Kwa hiyo mimi naona TASAF kwangu inaniletea faida nzuri sana. Inanipa changamoto yani ya kutatua maisha yangu, inanitoa kwingine na inanipeleka sehemu nzuri.
Kikubwa tuseme hongera kwa Alice kwa jitihada zako. Na sasa tumwangalie mnufaika mwingine wa TASAF katika kijiji hicho ni Pepetua Eliud. Yeye naye kama alivyo Alice ana simulizi ya kusisimua jinsi alivyoanzisha biashara yake baada ya kuwa ni mnufaika wa TASAF.
Nilipopata fedha hii ya mpango huu wa TASAF kwa awamu ya kwanza, maana huwa napata 44,000. Kwa hiyo nikachukua 30,000, maana nyingine unapata nikanunua chakula pengine. Kwa hiyo 30,000 nikanunua vikapu na nyungo na miko na mikeka michache. Kwa hiyo nikaanzisha hivyo. Hivi vitu sitengenezi mwenyewe, ninavinunua na mimi nakuja kuuza hapa. Inategemeana na biashara, pengine unaweza usiuze kabisa. Kwa hiyo kwa siku unaweza ukauza hata kikapu kimoja na mkeka basi.
Bi Pepetua ameanzisha biashara yake baada ya kudunduliza fedha anazolipwa na TASAF, ambapo baada ya kupata mwongozo kutokana na warsha ambazo anazipata ameweza kuizalisha fedha hiyo kama ambavyo anaeleza.
Kwa hiyo huu mpango unanisaidia mimi kama mimi kuwa nikapata mtaji, na kwa hiyo nipo hapa nafanya biashara yangu. Kuna vitu nauza kama vikapu, mikeka, viti, miko. Nikipata ile fedha, sababu kuna bado biashara yangu haijakua. Kwa hiyo nikipata ile fedha, kuna vitu kadhaa ambavyo sina, naweza kuongezea ili mtaji wangu ukakua. Kwa hiyo ndio hivyo naweza kuendesha familia yangu, napata chakula. Pia ukifanya biashara kwa msimu wa kilimo unaweza ukapata fedha angalau ukaendesha kilimo chako.
Kutokana na ujira anaopata kutoka kwenye mradi wa ajira za muda na uendelezaji wa miundombinu ambao unatekelezwa na TASAF, Bi Pepetua ameweza kutumia vyema malipo hayo na hivyo kuleta mabadiliko chanya katika uchumi wa kaya yake.
Hiyo fedha ya ajira ambazo tunatekeleza mradi wa kutengeneza barabara kwa ajili ya matumizi ya jamii. Yaani hiyo barabara kwa kweli itatusaidia. Na wakati wa masika huwa tunalima huko mbugani. Kwa hiyo sasa tukiwa tunakwenda na kurudi tunapata shida sana. Kwa hiyo barabara itatusaidia kwenda kwa haraka na kufanya kazi na kurudi muda unaotakiwa.
Baada ya kutoka katika kijiji hicho cha Maweni, na sasa tunaelekea katika kijiji cha Mwanzi, na huko tunakutana na Bi Hawa Wilfred, naye ni mnufaika ambaye ameweza kujikwamua kutoka kwenye umasikini ambao umekithiri na hatimaye kuwa mjasiriamali na ameweza kumudu maisha yake hivi sasa.
Hiyo hela ambayo nilikuwa napata, nilikuwa nanunua kuku, nawekezea wadogodogo, nauza, nanunua mbuzi. Ila hapo hapo hiyo hiyo hela nikipata huwa nafanya miradi mingine ambayo nanunua mafuta, huwa tunaita si ugido. Natengeneza, napata hela hiyo hiyo ambayo inawasaidia watoto kununua madaftari, viatu, uniform za shule.
Katika kuendelea hivyo hivyo nikipata hivyo hivyo huwa nafanya tu miradi miradi hiyo hiyo. Sitegemei sana mbuzi, kuku. Nikipata natengeneza hayo mafuta. Nalipia hiyo hela kama ndio hivyo mtoto huyo nani wa chuo. Ila hapo hapo baada ya hapo kabla hajaenda nilikuwa nimeuza mbuzi ndio zikafanyaje? Zikawa zimempeleka nani shule huko chuo.
Waswahili twasema polepole ndiyo mwendo na penye nia pana njia. Mafanikio ya Bihawa yalianza kidogo kidogo. Alianza kufuga vifaranga vya kuku, wakakua, wakazaliana na kufikia kuku 40. Je, alifanya nini baada ya kuwa na idadi hiyo ya kuku?
Kutokana na hali halisi ambayo nilikuwa nayo, hali ya kiuchumi ilipokuwa ngumu, ndio maana nilipopata hii hela nikapata wazo kwamba ninunue kuku, niwafuge wakue, wakishakuwa niwauze, ninunue mbuzi. Mwanzo nilikuwa nilifuga kuku hadi walifika 40. Hapo hapo walikuwa wakitaga mayai ndani ya wiki na kusanya mayai 70. Ndio nikawa nimeuza kuku wote, nikawa nimenunua mbuzi. Nilipoanza na kuku, nikiuza kuku na mbuzi, mbuzi walizaliana mpaka walifika 25. Katika kuuzauza kwa kusaidia watoto na mambo mengine, sasa hivi nimebakia na mbuzi 10 ambao wa TASAF. Toka TASAF imeingia kwa kweli sihangaiki kivile. Sihangaiki sana useme labda jamani sana madafani nitapatia wapi? Kwa sababu mimi mwenyewe nikipata hela hiyo sisemi labda naitumia kwa fujo. Naikuza ili iwepo, mtoto akipata changamoto nachukua na natumia.
Ama kweli mwenda bure si mkaa bure. Bihawa hakuishia kwenye swala la kufuga tu. Yeye pia aliona fursa kwenye makapi ya alizeti ambayo wengine walikuwa wanadhani yanaweza kuishia katika kulisha mifugo pekee. Bihawa anafanya biashara ya kununua makapi hayo yajulikanayo kama ugido na kisha kuyakamua tena na kutoa mafuta ya kula. Hebu tumsikilize.
Mpaka la cherehani ni mpango huu huu wa TASAF ambao ndo unasema kwamba nimewahi kukuelezea habari za ugido, hujaniuliza. Ugido ni makapi ya alizeti ambayo huwa wanakamua yanabaki. Huwa ndo tunanunua ndoo 4 kwa shilingi 80,000. Ukitengeneza yale unapata ndoo 2 ambayo unauza 160,000. Huo ugido unakuwa ndoo 4. Hayo makapi yanakuwa kama yana mafuta mafuta. Kuna kuchemsha na kutengeneza tu kama hivi nikichukua naweka kwenye beseni, nachota naweka kwenye beseni kiasi ambacho natakiwa nitengeneze. Nakuwa nachukua maji ya moto naweka, nachanganya na mikono. Maji ya moto naweka, nachanganya na mikono mpaka yanatokea mafuta. Yanatokea mafuta na makapi tena mengine. Nahamisha yale mafuta nabakiza makapi. Yale makapi naja kuweka kwenye mfuko na minya. Yanatokea tena mafuta. Nachuja yale makapi naanika. Hayo naye nauza na yenyewe hayo makapi. Haya mafuta nayaweka tena kwenye moto, nayachemsha. Naongeza na maji kidogo, nayachemsha tena mpaka yanakuwa meupe. Ndio nafanya biashara. Na maana ingine naibakiza ya mtaji, ingine ndo natumia. Kama kuna changamoto la mtoto anahitaji mahitaji nampatia. Napopata huo ugido nauza, nahifadhi hela ndio nikanunua cherehani. Cherehani inanisaidia sasa hivi kushona nguo za wanangu, sababu nguo watoto wa kike tu ninao wote au 6. Ni huyu tu mmoja ndio wa kiume. Kwa hiyo nawasaidia kushona hata hii gauni niliyovaa, kofia hii hapa inanisaidia. Hata watu wateja wakija nawafanyia kazi napata kipato. Inafika mahali fulani nilikuwa nikinunua majola na shona naenda kuuza nguo mnadani.
Kwa Kongole kwa halmashauri ya Manyoni ambayo kupitia meneja wa mamlaka ya maji RUWASA Manyoni na kwa kushirikiana na mratibu wa mpango wa kunusuru kaya za walengwa wilayani humo wamepata punguzo la asilimia 50 la kuunganishiwa maji safi kwa walengwa. Tumsikilize Hawa akiendelea.
Ndio huo nikipata hela nakimbilia huko kwenye utafutaji huko ili hela yangu ifanyaje ikue. Kwa hiyo hata cherehani hiyo nimeipata kwa mpango wa TASAF. Nashukuru hata kwa mahitaji mengine kama vile maji. Nashukuru TASAF imetulipia maji, ilikuwa tunalipia 100,000, ila TASAF imetulipia 50,000 na sisi tumechangia 50,000. Hata maji kufika wapi? Nyumbani. Imetupa unafuu sana kutafuta maji umbali ambao tulikuwa tunaenda umbali mrefu wa maji. Sasa hivi tunachukulia tu hapa nyumbani. Tunashukuru sana kwa hilo. Tukiwa tukichota maji ya visima yalikuwa yanatuletea changamoto ya matumbo, watoto kuharisha. Kwa hiyo tunashukuru sana sasa hivi tumepata maji salama, watoto wanakuwa na afya nzuri, kunakuwa hamna shida yoyote.
Bi Hawa pia hajabaki nyuma katika suala la kuhakikisha kaya yake inapata chakula bila ya wasiwasi kutoka katika shamba linalozunguka nyumba yake.
TASAF imenisaidia, napopata hela hiyo nanunua mbegu, naipeleka shambani, napata chakula gunia 10 hadi 12. Nakuwa na uhakika wa chakula kwa mwaka mzima. Kwa baadaye watoto watakapomaliza shule wamepata mazingira labda ya kazi, tutaboresha mazingira ya nyumbani yawe mazuri. Nimenunua sola ya inchi 40 na ungo, TV, ila nipo kwenye changamoto la betri. Changamoto la betri ambaye ukitumia kwa muda mfupi inakata moto. Kwa hiyo sasa hivi na changamoto, angalau nikipata hiyo nijue niizalishaje, nataka nivute umeme. Sababu nguzo ipo tu karibu hapa, ili watoto wangu wapate kuangalia TV na kujisomea usiku kwa ajili ya umeme.
Mumewe Bi Hawa anashiriki kwa namna gani katika kuhakikisha kaya yao inasonga mbele kwa kasi ya kishada?
Napopata hela ya TASAF, kwa kweli mume wangu hanywi pombe, havuti sigara, yani hana mchakato wowote. Yani yeye huwa ananisihi, umepata hii hela, kama unafanya jambo la kusema kwamba uizalishe, izalishe. Lakini kusema kwamba nipate hii hela lete, hapana. Yani huwa ananijenga kwamba hii hela umeipata, itumie vizuri ili baadaye iwasaidie watoto na utafanya mambo mengine.
Sasa tunaingia katika mji wa Manyoni katika kituo kikuu cha usafiri, na hapa tunakutana na akina mama wajasiriamali wanaofanya biashara tofauti tofauti. Tuanze na Bi Christina Kasmir anayeishi katika kijiji cha Majengo ndani ya kitongoji cha Mgulu wa Ng'ombe. Huyu hapa anatusimulia.
Mimi ni mama ambaye nina familia ya watoto watano, najishughulisha na biashara ndogo ndogo ya kuuza karanga. Karanga hizi napata tu sokoni, kisha nunua naziandaa kwa ajili ya kuziuza. Pindi ninapokuwa sina biashara ya karanga, ninafanya kazi zingine. Nafanya kazi kwa hawa mama ntilie wakubwa ambao wanakuwa wapo kwenye shughuli za mamalishe, lakini wanapika labda tenda. Pakiwa pana tenda na mimi wananichukua kama msaidizi kulingana na kipato changu kidogo. Basi ninafanya hizo kazi kupata manufaa ya kujikimu mimi na familia na watoto wangu ambao walikuwa wanasoma, wengine shule za misingi wamemaliza wakafika sekondari, lakini kulingana na kipato changu kidogo wale watoto hawajaweza kuendelea na elimu ya juu zaidi.
Pamoja na kuwa napata pesa ya TASAF, lakini inakuwa haiwezi kujitosheleza mahitaji yote. Kwa hiyo wale watoto wameishia kidato cha 4. Nilivyokuwa nikipata TASAF mwezi wa 11 mpaka wa 12, nilipopata ile pesa, kuna mwingine alihitaji kwenda VETA. Basi ikabidi kile kipato pamoja na kuzungusha na karanga na kazi hizi ninazofanya za binafsi, nikaweza kumsaidia akaenda VETA akasoma. Kwa sasa bado ninahangaika kufanya hii kazi aweze kupata leseni, aweze kusimama yeye mwenyewe, lakini bado na kuna mtoto mwingine mdogo ambaye anasoma kidato cha kwanza, Chifu Mlewa. Japo kwa anapata pesa kidogo, hiyo pesa nasubutu kununua karanga kilo chache 2 na pakti zake na chumvi na kila kitu. Naweza kuzungusha, napata chakula. Nakula na watoto pia, na watoto wanaenda shule, naweza kununua daftari na sare. Kulingana, yani ikishapatikana naizalisha, inakuwa ndo watoto wangu wanaweza kwenda shule.
Je, Bi Christina ana ushauri gani kwa walengwa na Watanzania kwa ujumla?
Pesa ya TASAF japo kwa tunapata ni kidogo, lakini Watanzania wenzangu na walengwa wenzangu tunatakiwa tusikae bila, tukipata pesa tuitafune tu, natakiwa tuizalishe tuweze kupata mahitaji yetu muhimu na kujikimu na maisha yaweze kuendelea.
Mlengo mwingine ni mjasiriamali Bi Zainab ambaye yeye anajishughulisha na biashara ya kuongeza thamani kwa samaki wabichi ambaye hununua kisha anawakaanga na kuwauza kwa bei ambayo inampatia faida zaidi. Na tumsikilize.
Kwa hiyo biashara yangu mimi kubwa ni samaki. Huwa nauza samaki na natuma bwawani kule wananiletea mzigo, natembeza mitaani. Pia na meza kule mjini, lakini kulingana na kipato chenyewe ni kidogo. Nashukuru TASAF kidogo imeniwezesha angalau. Sasa niliona siwezi kutegemea hela tu naichukua unaenda unaiweka. Hela unapoiweka haizai ila inaisha. Kwa hiyo unapokuwa unapata angalau kidogo unapeleka watoto shule, utanunua chakula utakula, ingine unaizalisha kwa sababu kesho unaweza kuamka mtoto anaumwa, mtoto anahitaji daftari, mtoto anahitaji peni. Wewe mwenyewe maisha ya ndani ndio hivyo tena, unakuwa huna mwelekeo, mtoto atataka mafuta ya kupaka, unafanyaje? Kwa hiyo naizalisha zalisha hivyo hivyo, inaenda kuongezeka, itashuka, itaongezeka hivyo hivyo, kikubwa mtoto aende shule. Kwa hiyo kimeza kile huwa nikizunguka, nikichoka naenda kuweka kule maeneo ya kwenda hospitali. Kwa hiyo hivyo hivyo nahangaika, nikipata 2000, 3000 ya kula inatosha. Ingine na meki kwenye mtaji, kwa siku naweza nikapata 10,000 faida, 8,000. Basi hivyo hivyo naunga unga. Pale nakuwa bado sijapata biashara ya samaki, huwa najishughulisha kufua fua kwa watu. Kipindi hiki cha masika unafanya vibarua vya kupalia palia, siku zinaenda.
Biashara ni kama bahari, kuna maji kupwa na maji kujaa. Sasa tuone Bi Zainab anakabiliana vipi na kupanda na kushuka kwa mtaji wake wa samaki.
Mtaji wangu hautabiriki kwa sababu ni kupanda na kushuka. Naweza nikawa na mtaji wa 30,000, kajikuta na mtaji wa 20,000, 15,000, kulingana na biashara sasa hivi uchumi umekuwa mgumu. Ukiona mtaji sina, naomba samaki, watu wamesha niamini wananipa mzigo, nikishauza na watumia hela zao. Kwa hiyo ndo naishi hivyo. Niliona ni bora ninapokuwa na ka senti kidogo, napokuwa nimewezeshwa na TASAF, natumia hela nyingine baadhi, nachukua samaki wangu wa 6,000, napita mtaani nauza. Samaki wa 6,000 unaweza kupata kamba shilingi 3,000 samaki. Kwa hiyo samaki kamba shilingi 3,000 inakuwa ina samaki wawili wawili, mwingine inakuwa na samaki watatu. Basi unakuja unanunua mafuta yako ya 1,000 au 1,500, unawakaanga, napitisha mtaani. Kishapitisha mtaani, nikipata riziki basi nakula na familia. Ingine vile vile naweka tena na kesho tena natoka hivyo hivyo. Naweza leo nimepata samaki wa 6 nani 8, kesho naweza nikapata samaki 10. Basi hivyo hivyo naendelea kuongezea mtaji.
Kama ilivyo kwa walengwa wengine, Bi Zainabu pia hajaacha kujishughulisha na shughuli za kilimo ili kuwa na uhakika wa chakula katika kaya yake.
Kuna vieneo watu nalima, kwa mfano unaweza kulima heka moja au nusu heka, ukapata mahindi ya kuweza kusaidia hata miezi miwili mitatu na familia tunakula. Ndani ya hapo saa zingine unakuta tunakuwa tunalima miraba tu kwa watu kujikizi mahitaji yetu kulingana na hali ya hewa sasa hivi ngumu. Kifamilia nina watoto 8, wanenitegemea ni watatu na mjukuu mmoja. Hao wengine wote wanajitegemea.
Kwa maelezo hayo kutoka kwa wajasiriamali wanawake wa kitongoji cha Mguli wa Ng'ombe katika kijiji cha Majengo, ndio tunakamilisha kipindi chetu cha TASAF. Panapo majaliwa, tukutane tena juma lijalo wakati kama tulioanza kipindi chetu. Mimi ni Samira Kiango, kwa heri na nikutakie utazamaji mzuri ambao unaendelea kutoka hapa Channel 10 katika vipindi vinavyoendelea. Asante.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.